Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu kupitia jina la Bwana. Leo ikiwa tarehe 15 kuelekea tarehe 16, niseme tarehe 16 tayari kwa sababu ni saa 8 kuelekea saa 9 usiku wa kuamkia tarehe 16 ya mwezi wa pili. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na mshukuru Mungu nachokijua na najiona na nikiona niko hai, nikiona napumua, niko bado na pumzi. Ninajua yeye atupaye kuishi ndiye amenipa niishi mpaka sasa, amenipa zawadi ya uhai na pumzi, akijua nitaitumia vizuri. Nimekuja na mada inasema hivi: naitafuta heshima isiyotokana na mme ama isiyotokana na watoto ama mtoto. Naitafuta heshima, natafuta kuheshimika, natafuta thamani isiyotokana na kuolewa, isiyotokana na kuzaa. Naitafuta thamani hiyo. Ieleweke kabisa kwamba mimi nimetangaza kwamba mimi ni mtu ambaye sihitaji kuolewa nikiwa na sifa zote za kuolewa. Sio kwamba sikuwa na sifa au ni mtu ambaye naamua kutaka nasema sitaki kuolewa baada ya kuchezwa chezewa au baada ya kuharibiwa maisha yangu ndipo niseme nimezira wanaume siwataki, sasa nataka nisiolewe niishi hivi hivi na Mungu. Hapana. Nikijaribu kuangalia ni mtu ambaye wokovu umenistiri, wokovu umenipa adabu, wokovu umenisaidia sana kutunza maisha yangu. Basi nasema wakiwepo watu wanakuwa tayari kwa ajili ya lolote, au hawaolewi kwa sababu ya magonjwa, hawaolewi kwa sababu ya shida mbalimbali, hawaolewi kwa sababu pengine hajisikii tu kuolewa. Yaani zinakuwepo tu sababu zote kwa ajili ya masomo, anataka apate masomo, asome sana ndo pengine asije kuolewa kabisa, na haolewi kabisa au haoi. Na kuna mtu anaweza akaamua, amekuwa pengine kuna shughuli za kiuchumi zinamtinga, kuna shughuli za kukomboa za kiharakati za kiukombozi, ameamua asioe asiolewe. Kama anaweza akawepo, kwa nini mimi niliye na Kristo, kwa nini nashindwa wapi? Nitashindwa wapi mimi? Kwa nikijaribu kupima nikaangalia kule na kule na kule, ninaamini nitaweza, na kwa sehemu ndogo nimeweza. Kwa hiyo nazidi kutafuta heshima isiyotokana na mme, heshima isiyotokana na mtoto. Najua kabisa ni katika kizazi ambacho kimechafuka sana. Mtu bila mme anaonekana hawezi kuheshimika, atachekwa. Yaani mtu anakuwa radhi kumshikashika vyovyote, acha nawe dada, acha mimi nimewakaka bwana, acha hapana, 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 hapana. Mimi natafuta heshima, natafuta kijana asiweze kunisogelea. Huu mwili huu ni wa thamani sana, ni wa thamani sana. Yaani natafuta heshima ambayo mtu yeyote kabla anijui, hajawahi kuniona, lakini ajue kwamba huu mwili umenunuliwa kwa damu ya thamani. Asijue, yani asiwe mwepesi tu kusogelea tayari kushikashika. Hapana, hapana. Nimeshika wokovu huu, natafuta wokovu huu, nachumilia wokovu huu, na kwa sehemu ndogo, kwa sehemu kubwa nimeuona. Natafuta heshima isiyotokana na kuolewa, natafuta heshima isiyotokana na mme, isiyotokana na watoto. Kuna mtu mmoja tulikuwa tumesafiri tumeenda ni Chato. Yule mama sijajua ni mtu mzima sana kwangu au utakuta tu namzidi, ni wale wanawahi kuolewa, sijajua. Sikujua na sikupeleza umri wake na sikuwa na sababu. Alikuwa ananisalimia kila siku, dada Sifa shikamoo, kwa sababu alikuta popote pale wananiita mtumishi Sifa, da Sifa, da Sifa. Basi naye da Sifa shikamoo, da Sifa. Baadaye ikabidi aulize sema hivi, yani naona ni kama ni kabila ambalo yani mtu kuitwa jina lake ni kama anakuwa hajaheshimika. Akisha kuwa na mtoto kuitwa jina lake, yani kama ni Sifa afu na mtoto Neema haifurahii, au ni Sifa au umezaa Ushindi, hawapendi wengi wakuite tena Sifa, nataka wakuite jina la mtoto wako mama Ushindi. Kwa hiyo akana jiona kama ana hukumu kuniita, kuwa ananiita kila siku da Sifa. Ikabidi siku moja aniulize sema hivi, jina la mtoto wako mkubwa ni nani? Mimi sifurahi kuwa nakuita jina lako, nisamee. Nikamwambia mimi jina langu ni Sifa, sijaolewa, sina mtoto na sitegemei. Akashangaa sema, ha, dada hujaolewa? Mbona yaani mimi sijawahi kumwona binti ambaye anaweza akawa hajaolewa akawa anaishi kama unavyoishi. Yaani mimi nilikuwa najua yani umeolewa afu na mume aliyekuwa na hela. Nikamwambia iko kuanzia pale akashtuka sema, ah, kumbe hajaolewa. Akawa ile shikamoo akawa ameifinya. Nikasema sio shida, twende mbele tu niendelee kupanda thamani na kuokoka, mbona itakuja tu, mbona zilizokuja tu nyingi nyingi sana zinatosha.
Nikiona hivyo nasema naitafuta thamani, naitafuta heshima isiyotokana na mke, isiyotokana na mtoto, heshima isiyotokana na mme, I mean. Heshima isiyotokana na watoto au mtoto. Heshima ambayo utaniheshimu wewe bila kukulazimisha, upende usipende, utaniheshimu tu. Si tunaishi? Si una uhai, si una pumzi? Twende mbele. Usiponiheshimu leo, usipoamini maneno haya, na unayeweza ukatafuta kunisogelea, nisogelee sana, nisogelee. Kama ni urafiki, fanya sana kwa sasa, kwa sababu upo wakati huu wokovu, naamini sitabaki hivi, nitazidi kupanda thamani kwa kiwango ambacho wewe ambaye sasa hivi unaniona hivi, sitakuwa hivi. Thamani yangu itazidi kupanda kiwango kiasi cha kwamba utashindwa kunisogelea. Haitakuwa rahisi tena, haitakuwa vyepesi kunisogelea kama hivi ambavyo unaweza kunisogelea kwa wepesi, kwa sababu si niko chini kidogo sasa. Basi twende mbele. Mimi naamini wokovu unaotafuta, sitaki kuendelea kubaki hivi. Kuna hatua natazamia mbele. Ndio maana kila siku nasema, kila mara nasema, nikasema kwamba katika kutafuta hiyo heshima isiyotegemeana na mme au mtoto, sio kwamba lilikuwa ni jambo jepesi au ni jambo jepesi kusema kwamba mimi sihitaji kuolewa, na ukiangalia ni mtu ambaye ni unapigiwa ni kelele, unapigiwa kelele kweli. Unakuta mtu, mimi nashangaa sana, mbona mimi ninatangaza kila siku kwamba mimi ni sadaka ya Bwana, mimi ni toashi Bwana. Mtu anakuja kikosi kazi, yuko tayari majoa ashone, tayari sheria zote afuate, mifungo yote, maombi, kukemewa kote, kuvumilia ibada za kila siku, ibadani kila siku yupo, lakini lengo ni mpate sifa, lengo ni mpate sifa, lengo ni mpate sifa. Nasema mwe, kama mimi natangaza kila siku inakuwa hivyo. Sasa ndo natoa mfano, ni sifa wa namna hiyo, sio sifa ambaye yani wa kumuona wa kutafutiza, hapana. Ila yote anasema hapana, naitafuta thamani isiyotegemeana na mme, naitafuta thamani isiyotegemeana na mtoto. Ikiwa wanawake wengi hawaamini kuwaza wenyewe, mimi tu, mimi tu kuleta habari kwamba mimi na Kristo nitaweza, mimi na Kristo nitaweza, nikija kufanikisha mambo fulani huko mbele, asiwepo mwanaume hata mmoja, asiwepo kijana hata mmoja ambaye atasema kwamba ni kwa mgongo wangu au kwa msaada wangu Sifa ameweza mambo haya au huyu ameweza mambo haya, ila mwenye uwezo au atakayepata utukufu mwingi kwa mengi ambayo nitafanya au ni Kristo tu peke yake. Najua kueleweka ni ngumu kwamba binti hutaki kuolewa, najua ni ngumu, ni ngumu kabisa, haimezeki, lakini na inaweza kawa inaumiza wengi ambao pengine utegemea waje wanione kwenye shela ya wakinione, wanione nikiwa naolewa na wanione nikiwa na watoto au na mtoto na familia. Kuna namna inaweza ikawa inawaumiza, lakini niseme unaweza ukaweka tu pembeni, kwa sababu wapo watoto pamoja na kuolewa hapati, wapo mabinti pamoja na kuolewa hapati watoto, au pamoja na anatamani kuolewa lakini wa kumuoa hawapo mpaka anazeeka, au anatamani kuolewa lakini kwa sababu ya magonjwa wanaume wa kumuoa wote wanamkataa, yeye mwenyewe amejiwizira tu, anasema mimi niolewe wapi, nitaenda kumtesa tu huyo mume wa watu, mimi tu ni hapa hapa nyumbani, mimi nitaenda kumtesa huyo mume wa watu, mimi tu hapa mimi. Sasa wapo watu wanakuwa wa namna hiyo. Mimi je, ambaye Kristo amebeba hayo yote? Basi kama hujawahi kumwona binti mwenye maamuzi ya namna hiyo, najua anaweza akawa anaumiza wengi ambao waliokuwa na matazamio ya kumoa Sifa, wanaokuwa wanaumia sio kidogo, ni sana, ni sana sana, ambao walikuwa na matarajio wamuone Sifa na katoto amebebelea ananyonyesha, wamuone Sifa ameongozana na mme njiani, wanaweza kana namna za kuumia kwa kutumwa na shetani, kwa kutumwa na Mungu, au kwa vivitu kama mawazo yao na fikra zao. Lakini niseme usiponielewa kwa sasa hivi, huko mbele utanielewa. Nimsome kwanza, niwasome wanawake ambao wanatamani kila wakati ni wanasoma, kwa sababu wananifurahisha sana na wanaamsha sana moyo wangu. Katika ile Filipi 4 naanza mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema hivi: basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonesha huku furaha yangu. Samahani, narudia. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonesha huku furaha yangu na taji yangu, si furaha yangu na samani, mapambano, usingizi, furaha yangu. Nianze tena. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonesha huku furaha yangu na taji yangu, si Furaha yangu na taji yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami. Wasaidie wanawake hao kwa sababu walishindania Injili pamoja nami. Namshukuru Mungu, naamini nitaweza. Najaribu kuangalia wanawake kama hawa walioshindania Injili pamoja na Paulo. Walikuwa sio wanawake tu ambao walikuwa wanalala tu nyumbani wasubiri kusonga ugali wa waume zao na kufua visepe vya watoto. Hapana, walikuwa ni kuna mtazamo fulani walikuwa nayo, kuna picha fulani walikuwa nayo. Pamoja na kwamba kwenye kusoma ni kuna kigugumizi kama mimi kulivyo na kigugumizi, lakini bado kuna picha unakuwa nayo iliyo zaidi ya hapo. Kuna picha inakuwa mbele. Unaangalia ni saa 8, saa 9, ni kweli usingizi unakuwepo kuwepo, lakini unasema hapana, usingizi nitalalaje na wakati kuna watu wanakosa kulala usingizi kwa sababu ya tamaa ya zinaa. Basi niongee sana wanawake hao au watu hao waweze kutoka hapo. Tena hapo ambapo pamekuwa kigugumizi sipakati napata hivyo hivyo, ili ionekane na wewe ujue tu kabisa kwamba hiyo vyepesi. Hii ni saa 9 usiku ya kuamkia tarehe 16 mwezi wa pili. Yote hayo nasema mimi sasa naenda kulala. Ni kweli usingizi upo mwingi, yani hata hapa nikijigesha tu hapa kuna kucha na saa 3 niweze kafika na saa 6 bila kukabwa na wachawi, bila kuteswa na tamaa, bila. Sasa nasema mimi kama nalala usingizi kama hivi, kuna watu hawalali, kuna watu wanateseka. Basi Mungu anisaidie sana. Nimsome pia Paulo ambaye tupate picha ya Paulo alikuwaje huyu ambaye anasema anataka wanawake hao washindanie Injili kama yeye alivyoweza kushindania. Na msoma Paulo mwenyewe katika Filipi hiyo hiyo 3 na mstari wa 7 anasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 8, naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Mstari wa 9, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Mstari wa 10, ili nimjue yeye, ili nimjue yeye, ili nimjue yeye, na uweza wa kufufuka kwake, na uweza wa kufufuka kwake, na ushirika wa mateso yake, na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Nani? Paulo huyu ndo huyu anasema wanawake walioshindania Injili pamoja na yeye. Yaani alipotamani kufa, kuna wanawake pia walitamani kufa kwa ajili ya Kristo. Alipopigwa, kuna wanawake walitamani kupigwa kwa ajili ya Kristo. Yaani chochote alichokifanya Paulo, kuna wanawake walishindana, walitamani chochote anachokifanya Paulo na wenyewe waweze kukifanya. Basi kwa kuangalia hayo, mimi nasema hivi, na mimi nitaweza. Katika hapo na mimi najaribu kuangalia kwamba mbona mengi anayoyafanya kiongozi wangu na mimi nayaweza. Ni kweli mwanamke ndio naweza. Ninaweza, ninaweza, ninaweza. Ikiwa tu kwa hatua hii nimeweza kutisha mwili wangu, kutisha ufahamu wangu. Mtu wa Mungu, unaposema kweli sijawahi kuwa na mahusiano, lakini mwili wangu ulikuwa na tamaa sana, mawazo mabaya, hisia chafu, nilikuwa siwezi kulala. Ukilala tu kidogo, hali ilikuwa mbaya sana, hisia chafu. Mimi nasema mwili wangu ulikuwa na sumaku, sijui sumaku, si sumaku gani sasa. Yaani kumnasa mtu kumvuta mtu akiwa mbali, hisia, yani maisha yalikuwa juu sana. Lakini kwa hatua niliyopo na namna Mungu alivyonisaidia, inanipa matumaini kwamba hakuna hatua yoyote alionayo kiongozi wangu mimi sitaiweza. Hakuna maneno yote, hakuna busara yoyote, hakuna hekima yoyote, hakuna ukali wowote, hakuna utaratibu, yani hakuna chochote ambacho anakifanya yeye mimi nashindwa kukifanya. Nawaangalia sana wanawake hao ambao walishindania Injili pamoja na Paulo.
Ninaamini nitaweza, ninaamini nitaweza. Neno langu ni lile lile kwamba penye nia pana njia. Mtoto wa simba ni simba, Maranatha. Mtoto wa simba ni simba. Simba hajawahi kumzaa mbwa, simba hawezi kumnyonyesha mtoto wa mbwa, ila simba anamnyonyesha simba, na mbwa pia anamnyonyesha mbwa, na nyumbu anamnyonyesha nyumbu. Maranatha, amen.